Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, si jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya siku 10 za maombi, na hii ikiwa ni Januari 11 ya mwaka wa 2025. Siku ya 4 kati ya 10 ya hizi siku 10 za maombi ya mwaka wa 2025. Katika siku ya leo tutaenda kujifunza mada inayosema maombi yasiyojibiwa na imani. Kabla hatujalianza somo hili siku ya leo, ni kualike tuombe. Baba yetu mtakatifu ketia mahali pasili juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako maishani mwetu. Tunasema asante kwa sababu ya upendo. Tunasema asante kwa sababu ya rehema. Tunasema asante kwa ajili ya mibaraka ambayo umetukirimia kila wakati maishani mwetu. Tunasema asante kwa ajili ya maombi yaliyojibiwa na hata yale ambayo hayajajibiwa bado, tunaamini utaendelea kujibu. Tunapoendelea kujifunza masomo haya katika siku hizi 10 za maombi, tunaalika uwepo wako uende pamoja nasi. Enda nasi katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema maombi yasiyojibiwa katika mabano na imani. Siku ya 4. Fungu elekezi ni Isaya 40 aya 31. Inasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Kungojea. Kusubiri si kitu cha kufurahisha. Nani anapenda kusubiri? Kusubiri katika ofisi ya daktari, kusubiri mstarini, kusubiri ndege iliyochelewa kwenye uwanja wa ndege, kusubiri mtu ambaye amechelewa kwenye mkutano. Ibrahimu alilazimika kusubiri kwa miaka 25 ili kupata majibu ya ombi lake. Musa alingoja miaka 40 ili Mungu aingilie kati hatimaye. Yusufu alikuwa mtumwa kwa miaka kadhaa kisha akakaa gerezani miaka michache. Si mahali pa kufurahisha pa kungojea kuingilia kati kwa Mungu. Kuna mifano mingi ya kusubiri msaada katika Biblia. Japokuwa kungojea huleta changamoto kwenye subira yetu, Biblia inasema kwamba sifa moja ya watu wa Mungu ni subira. Vivyo hivyo katika maombi, mara nyingi tunalazimika kusubiria majibu. Kila ombi la dhati hupata majibu. Jibu linaweza lisije katika namna ambayo tunaipenda au kwa wakati ambao unalitegemea, lakini linakuja kwa njia na kwa wakati ambao litakidhi mahitaji yako. Maombi unayofanya peke yako, ukiwa umechoka, ukiwa majaribuni, Mungu anayajibu. Sio daima kulingana na matarajio yako, lakini daima kwa ajili ya maslahi yako. Message to Young People, ukurasa wa 250. Tunapojinyenyekeza na kuwasilisha hitaji letu kwa njia iliyo wazi dhahiri, tukikiri utegemezi wetu kamili kwa Mungu, yeye hujibu. Hata hivyo, mara nyingi tunapaswa kusubiri. Mara nyingi tunahitaji kutumia uwezo na chaguzi zetu zote kabla ya Mungu kuingilia kati, ili tuweze kujua kwa hakika kwamba alikuwa ni yeye. Kama yeye angelijibu mara moja, tungaliweza kuchukua sifa kwa ajili yetu wenyewe. Tunapoona hakuna njia iwezekanayo ya kutatua mgogoro, Mungu husema neno na jambo ambalo hatukuweza kuwaza linatokea. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Yeremia sura ya 33 aya 3. Hata hivyo, ikiwa Mungu hatajibu kwa wakati huo na kwa njia tuombayo, tunaweza kufikiri kwamba hakujibu kabisa. Mungu hujibu maombi ya dhati, ya unyenyekevu, na jibu lake ndilo jibu bora zaidi. Umeitwa ili kuujua upendo wa Mungu. Waefeso sura ya 3 aya 19. Hiyo ndiyo yote unayohitaji. Kadiri unavyomjua zaidi, ndivyo unavyomwamini zaidi, ndivyo unavyokuwa na amani zaidi, na ndivyo unavyokuwa tayari kungoja uongozi wake na kuingilia kati kwake.
Kaza macho yako kwake katika upendo wake, ahadi zake na kwa njia ambayo ameongoza katika changamoto zilizopita. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Isaya 26 aya 3. Mungu anaujua wakati ujao. Anakujali, lakini pia anawajali wengine. Anaweza asijibu sasa kwa sababu analo jibu bora zaidi, au si wakati mzuri zaidi, au hauko tayari kwa mpango wake. Anaweza kuwa na jibu tofauti ambalo linashughulikia mahitaji mengine, mambo ambayo huwezi kuyafikiria. Anaweza pia kuruhusu kitu fulani maishani mwako kama njia pekee ya kumfikia mtu ambaye vinginevyo hangefikiwa. Mambo mengi yanatokea ambayo tutayaelewa mbinguni tu. Zingatia kwamba Yesu hakuja na kufa ili kutupatia maisha ya starehe duniani. Kwa kweli, alisema kwamba katika ulimwengu huu tunapata majaribu. Yohana sura ya 16 aya 33. Mara nyingi hutumia majaribu ili kutufundisha masomo muhimu kwa ajili ya ukuaji wa tabia na wokovu. Maana dhiki yetu nyepesi, iliyo ya muda wa kitambo tu, ya kufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Wakorintho wa pili sura ya 4 aya 17. Kwa hiyo badala ya kumwomba Mungu ili aondoe changamoto, mwombe yeye ili akusaidie kukua na kujifunza kupitia hizo. Hitaji letu kuu zaidi si mahitaji tuyaombayo, japokuwa mara nyingi ni mahitaji halisi. Hitaji letu kuu ni kumjua Mungu wetu. Kadiri unavyomjua zaidi, ndivyo unavyomwamini zaidi, na ndivyo unavyomruhusu zaidi kufanya kazi. Mungu anakuita kuomba na kumtafuta yeye. Tafuta uwepo wake, mpango wake, uongozi wake. Tafuta kumjua kabla ya kutafuta majibu na msaada. Kisha telekeza juu yake wasiwasi wako wote na umngoje Bwana. Hebu tuombe pamoja. Muda wa maombi dakika 30 hadi 45. Vikundi vyote vya maombi vina njia tofauti za kuomba pamoja. Tunawahimiza kutumia dakika 30 hadi 45 zinazofuata katika maombi ya pamoja kwa njia yoyote ambayo Roho Mtakatifu anaongoza. Tunahimiza maombi mafupi ya wazi, sentensi 1 hadi 3. Hii inaruhusu watu wengi zaidi kuomba mara nyingi. Ifuatayo ni baadhi ya mifano ya kuomba kupitia maandiko kulingana na mada. Unaweza kuomba kupitia vifungu vingine pia na kujumuisha maombi mengine katika wakati wako wa maombi. Tazama mwongozo wa kiongozi na maombi ya maombi ya kanisa ulimwenguni kwa mawazo ya maombi zaidi. Kuomba sawasawa na neno la Mungu, Isaya 40 aya 31. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Wao wamngojeao Bwana. Baba, huwa hatupendi kungojea. Kungoja hutufanya tuwe na wasiwasi na woga. Kwa hiyo kwa haraka tunasonga mbele na kutafuta suluhu zetu wenyewe. Utufundishe kutulia ndani yako kama vile mtoto apumzikavyo mikononi mwa baba yake. Tupe imani ya kujua kwamba unaishikilia kesho katika mikono yako yenye nguvu. Tuweze kuishi kwa imani, si kwa kuona. Watapata nguvu mpya. Bwana, wakati mwingine tunachoshwa na maisha katika ulimwengu huu usio na matumaini. Tumechoshwa na magonjwa, kutoelewana, umaskini, ukosefu wa haki na upweke. Tafadhali inua macho yetu mbinguni na ufanye upya nguvu zetu. Tufundishe kukutegemea wewe na kupata nguvu katika ahadi zako zisizo na mwisho. Tunapokuwa dhaifu, tuunganishe na uweza wako. Mapendekezo zaidi ya maombi. Shukrani na sifa. Shukuruni kwa baraka mahususi na msifuni Mungu kwa wema wake. Kuungama. Tumia dakika chache kwa ajili ya maungamo binafsi na umshukuru Mungu kwa msamaha wake. Uongozi. Mwombe Mungu akupatie hekima kwa changamoto na maamuzi ya sasa.
Kanisa letu. Ombea mahitaji ya kanisa katika ngazi ya majimbo na kanisa la ulimwengu. Tazama karatasi nyingine yenye mahitaji. Mahitaji ya eneo mahalia. Ombea mahitaji ya sasa ya washiriki wa familia, kanisa na majirani. Sikiliza na uitikie. Tumia muda kuisikiliza sauti ya Mungu na kuitikia kwa sifa na nyimbo. Mapendekezo ya nyimbo. Furaha gani? Vitabu vikubwa wimbo nambari 251 na vitabu vidogo wimbo nambari 43. Ni salama rohoni. Vitabu vikubwa 327, vitabu vidogo 127. Kumbuka mada ya leo siku ya 4 ilisema maombi yasiyojibiwa kwenye mabano na imani. Mungu atubariki sote, na kwa neema ya Bwana tukutane katika siku ya 5. Jina lako litukuzwe.